Mheshimiwa Rais, linafuata sasa ni tamasha la ndege za majeshi ya ulinzi. Kikundi cha kwanza hewani ni ndege aina ya Grob 120 Alpha, leo hii zikiwa chini ya overall formation pilot Major Ivanda Ocheng Amonde, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani wa kijeshi za chuo cha mafunzo kwa rubani Aviation Center of Excellence. Tuwapigie makofi marubani hawa tafadhali kwa kuweza kutuletea onyesho, ndege hizi zikiwa katika 3 ship Vic formation. Sasa ndege zitakazofuata, Mheshimiwa Rais, ni zamu ya ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger A5, ndege ambazo zina uwezo wa kupaa kwa kasi zaidi ya kasi ya leo. Sababu kuu leo hii ni kutuonyesha maonyesho angani. Tunaweza shuhudia ndege hizi, Mheshimiwa Rais, 6 ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita leo hii zikiwa chini ya lead pilot Major Alois Kemboi. Mheshimiwa Rais, marubani hawa wakiweza kuachana moja baada ya mwingine ili waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja hapa angani, wao kutuonyesha jinsi wao hukabiliana na adui angani, ardhini na kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, rubani atatuletea onyesho lijulikanalo kwa kimombo kama roll off top, onyesho ambalo rubani atapaa kwa kasi kisha kuinua ndege kupaa ikiwa wima. Inapofika upeo wa kupaa, basi itaweza kulazwa chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Onyesho la pili, a 4 point roll, onyesho ambalo litatufungulia maonyesho yetu rasmi siku ya leo, rubani wetu akiweza kujiweka tayari kabisa kuweza kugeuza ndege mara 4 digrii 90 kila mara, kisha anapokamilisha digrii 360 basi kurejesha ndege wima. Tushuhudie angani anapopaa kwa kasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kurejesha ndege wima. Onyesho la pili, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kisha kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu kabisa ndege ikiwa wima, kulaza ndege chali akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi tafadhali. Aileron roll, rubani kupaa na ndege kwa kasi, kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa, kufika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo imetoka. Vertical roll, rubani kupaa juu kabisa huku akitupa pia mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege zetu za kivita, rubani huyu atatuletea onyesho lijulikanalo kama high speed pass, onyesho ambalo atapaa kwa kasi zaidi ya kasi ya sauti, ikiwa ndio sababu kuu ya ndege hii kuacha sauti yake mbali. Wengi husikia sauti lakini ndege huwa hawawezi kuiona. Kwa hivyo naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto mwa jukwaa, mahali ambapo ndege hizi zimekuwa zikitoka, zinapotuonyesha maonyesho haya moja kwa moja hapa angani, ili tuweze kushuhudia onyesho hili ambalo rubani huyu atatuletea kwa kasi kabisa. Ndiyo yule akiacha nyuma sauti ya kipekee almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Na kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, ndege ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi, hali kadhalika kutafuta na kuokoa wakati wa majanga. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Kenya kwa ujumla, ujumbe unaosomwa Happy Madaraka 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha ya kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi onyesho litakalofuata, Mheshimiwa Rais, ni kutoka kwa wana Green Eagles ambalo watakuwa wanatua hapa kwa mnyavuli spesheli, na kwa mengi nimkaribishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae akaweze kuendelea. Kwako Misango Mbae.
Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Rais. Angani hivi sasa upande wangu wa kulia ni ndege aina ya Skytruck ambayo imebeba wanamiavuli wa jeshi letu la Kenya ambao wataweza Kutua mahali hapa kutuonyesha maruko ama ukipenda free fall jumps kwa lugha ya Kimombo. Mheshimiwa Rais, kimuktasari niweze wa kwanza, wa pili, wa tatu wakianza kuchomoka kwenye ndege ile, ukiweza kushuhudia kwenye runinga zetu. Mheshimiwa Rais, nitaweza kupa kimuktasari historia ya wanamiavuli wetu ambacho kikosi hiki kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1988, kikundi cha kwanza kikiweza kupokea mafunzo yao kule Uingereza. Wanamiavuli hawa, Mheshimiwa Rais, hutumika hususan wakati wa operesheni kalikali, na operesheni hizi huweza kufanyika usiku wa manane ambapo wao huweza kumpata adui kwa ghafla. Mheshimiwa Rais, kikosi hiki hivi sasa kiko chini yake Brigedia Ahmed Ali Saman, na wakati wowote tokea sasa tutaweza kushuhudia wana miavuli hawa wameshatoka wa kwanza, wa pili, wa tatu wakiweza kuja mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tutakao kuwa tunawatarajia Mheshimiwa Rais siku ya leo ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe akiwa yeye ndio jump master na kiongozi wa wanamiavuli hawa. Wa pili atakuwa ni Senior Sergeant John Njoroge kutoka Brigade Speciali ya jeshi letu la nchi kavu. Watatu tutakayekuwa tunamtarajia ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja kutoka jeshi letu la wanaanga, wakishirikiana naye Senior Sergeant John Kide ambaye atakuwa amebeba bendera ya taifa letu la Kenya. Senior Sergeant Steven Irungu akiwa amebeba bendera ya majeshi ya ulinzi ya Kenya. Sergeant Boniface Kiama akiwa amebeba bendera ya jeshi la nchi kavu. Warrant Officer 2 Paul Mbogo, jeshi la wanaanga, akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanaanga. Sergeant John Kizongona akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanamaji akiwa anatoka jeshi la wanamaji. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Koplo Kelvin Kipande, Sergeant Patrick Kuria, na tutaweza kuwa naye afisa mteule daraja la kwanza Ronald Bichanga kuweza kubeba bendera ya gatuzi la Homa Bay. Kisha Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Senior Sergeant Joseph Okeo ambaye ataweza kutufungia onyesho hili. Uwanjani hivi sasa, Mheshimiwa Rais, Dropzone Safety Officer ambaye anahakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua salama salmin, akiweza kuwapa ishara ya moshi, ndiposa wana miavuli wetu wakaweze kuzidi kusoma mahali pa kutua. Afisa mteule daraja la pili Kali Mwema akihakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua mahali hapa salama wa salmin, pamoja na afisa anayewasimamia Captain Boniface Otori. Mheshimiwa Rais, ukitazama angani naweza kuiona bendera ya taifa letu la Kenya ikipepea angani hivi sasa. Ndiposa Mheshimiwa Rais, kila wakati huwa tunasema tunaondoka uwanjani kwenda kwa ulinzi wa taifa. Angani tuko sawa, kwenye fuo za bahari tuko sawa, na utaona Mheshimiwa Rais wakitua mahali hapa, mipaka yetu iko sawa masaa 24. Tazama Mheshimiwa Rais anapopinda miguu yake kama mwewe na kuanza kusoma mahali atakapotua. Moja, akifunga breki ya kwanza, ya pili. Tumshangilie kwa makofi mwana mwavuli huyu tafadhali, akija kwa umaridadi kabisa. Warrant Officer 1 Obadia Midibe, desired point of impact, Mheshimiwa Rais akiweza kuipata. Akipata desired point of impact, mahali hapo ndipo adui alipo na ameweza kuanguka mahali pale. Wa pili, Mheshimiwa Rais, tazama anapokuja kwa umaridadi na kufunga breki yake, makofi kwake. Watatu, makofi.
Basi Mheshimiwa Rais, ukitazama kule angani, anayebeba bendera ya taifa letu la Kenya, Senior Sergeant John Kide, akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakija bado wanasoma anga, ambapo hii leo anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi, majeshi ya nchi kavu, akitua hapa salama salmin, akisoma upepo na kutua salama salmin. Mheshimiwa Rais, tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi Senior Sergeant Steven Irungu akiweza kutua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais, jeshi akitua salama salmin. Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, ukiweza kutazama upande wangu wa kulia, anayebeba bendera ya jeshi la wanamaji ambaye ni Marine Commando Sergeant John Kizogona akisoma upepo kuja kwa utaratibu. Mheshimiwa Rais kuweza kutua mahali hapa siku ya leo. Tazama Mheshimiwa Rais, kwa weledi na ujuzi walio nao. Tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sergeant Kizogona, fika salama salmin. Akija kutua Corporal Kevin Kipande, fika salama salmin. Mheshimiwa Rais, makofi kwao Mheshimiwa Rais, sharti kwamba kila mmoja aweze kujivungia mwavuli wake anapotua mahali hapa salama salmin. Na ukiona wale ambao wanatua kule kando mwa uwanja, katika lugha ya kijeshi wanaweka sentry, anatua kwa umaridadi, tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama salmin, wakiwa na ujasiri. Mheshimiwa Rais, wa mwisho Warrant Officer 1 Ronald Bichanga na bendera ya gatuzi la Homa Bay. Tuwashangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima uweze kuketi tunapoweza kuhitimisha vipindi vyetu vya kijeshi kwa ujumla. Wananchi wa Homa Bay, tuwape makofi wana miavuli wetu. Happy Madaraka Day! Basi Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakiweza kujikunjia miavuli yao tayari kuweza kutuaga hapa uwanjani baada ya kutua mahali hapa salama salmin. Hizi ni tamasha, japo wakati wa operesheni Mheshimiwa Rais wao huwa wamejifungia zana zao za kivita, wakiwa wamebeba zana zao za kivita, miavuli, chakula watakayotumia kwa siku 7, kwa sababu operesheni fupi yao huchukua siku 7 kuendelea, wakiwa tayari kuweza kuondoka hapa uwanjani. Kauli mbiu ya chuo cha mafunzo yao ikiwa Knowledge Dispels Fear. Tuwasindikize kwa makofi mazuri wanapoondoka hapa uwanjani. Maarifa hufurusha uoga, ikiwa ni kauli mbiu yao.
Kiongozi wa kikundi hiki akiwa ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe, wakipeana heshima mbele ya jukwaa, na anayetufungia nyuma ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja. Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya: Brigadier Elijah Ndegwa Gatere, Brigadier Collins Mitoko, Brigadier Ahmed Mohamed Saman, Brigadier Joel Mayo, Kanali Ali Ibrahim Boru, Kanali Luke Nandasaba, Kanali Frederick Serem, Meja Ismail Olwal, OGW, Meja Samson Bwana Kodo, Captain Jen Nasirian Lenguris, Sergeant Duncan Kakundi. Niweze kuwashukuru wakuu wa itifaki Meja Charles Obwong, Meja Lorot Ingolan, Sylvester, na niweze pia kuwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya George, Sergeant Masi Chitai, Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiweza kurejesha kwake Katana aweze kuendelea na sherehe zinazofuata.
Naam, shukrani sana mwenzangu Misango Mbae.